Wabarakatuh. Kwa jina naitwa Salim Siago Mohamed Kongwa, ni mwanafunzi wa chuo cha Amali Mkokotoni. Ni fani ya ujenzi, yani level 3 kwa sasa hivi ndio nipo. Kwa maana mwaka huu namaliza. Site hii tuliyopata ilikuwa ipo katika sehemu maeneo ya Mwera. Sasa kazi yetu tuliyopata ilikuwa haijapigwa gebo bado, haijawekwa na plasta. Kazi yetu tumekabidhiwa tupige gebo nyumba nzima ambayo sehemu inahusika kukaa gebo. Ndio site hii ipo maeneo ya kule Masingine Mwera. Kazi ile iliyopata ambayo haina gebo na inatakiwa ipigwe plasta. Sasa tukaja na wanafunzi wenzangu au mafundi wenzangu hapa chuoni, tukachukua pamoja na walimu wangu na walimu tukawachukua tukaja pale katika ile kazi. Tukapiga gebo pale siku 2 na kesho yake tukaanza na plasta. Na taratibu za plasta pale, kwa sababu kuta zilikuwa haziko vizuri sana. Sasa ikabidi sasa tupige na timanzi, tupige timanzi kwanza, tukisha timanzi nyumba nzima ile ambayo tunatakiwa tupige kwa mule ndani, kwani kwa ndani kule kote tupige plasta, tukapiga timanzi na wanafunzi zangu, kisha tena tukapiga. Na kazi hii tulifanya na tumetumia kama muda wiki 3. Lakini kwa sasa hivi hapo tumemalizia kupiga plasta, bado kuta kama tatu hapo na bado namalizia wiki inayokuja. Kwa hiyo sasa wiki inayokuja ibidi tena na plasta. Na vile vile kafani yetu mimi nahusika masuala ya ramani, ya kuchora ramani za nyumba za ghorofa, vile vile nachorewa. Ukihitaji ndugu msikilizaji au ndugu mtazamaji, hapo ukihitaji ya ramani kujengewa, unataka kujengewa nyumba yako ndio kufanya nini, basi wanafunzi wa chuo cha Amali Mkokotoni wanahusika.
Dongo lete mzigo, si tunataka tuondoke. Ah, shapiga za kiofisa, sogeze huko kabisa, kwani kwa hivi halingi hapo poa. Haya, tuletee tuletee bro, tunataka tuondoke. Saa nini katuambia mbele.
Mimi nishukuru wazazi wangu walionileta mpaka sasa na vile vile na walimu wangu mpaka sasa nipo nao sambamba kwa kushirikiana katika jambo mbalimbali. Nimshukuru ticha wangu Ticha Yusufu ambaye tupo naye, nimshukuru ticha wangu Saidi ambaye mpaka sasa hivi tupo naye vile vile, na ticha Rashid pamoja ticha Juma ambaye huyo ndo msimamizi wa hapa tupo naye. Na maana bila yeye kama hajakuwepo huyu madikodiko atakuwa hamna. Kwa hiyo sasa vile vile naye ana umuhimu na sisi pamoja vile vile. Anaonyesha kuwa wanafunzi zangu, wanafunzi wangu bado tupo nao sambamba katika kazi vile vile.
Mambo mazuri, kwa hiyo ana direct anaendesha. Yaani kwa mtu upande huu
Ndugu zangu wengine walioko nyumbani huko na washauri, kukaa nyumbani hakuleti maana yoyote, kwa sababu kukaa nyumbani mtu hafanyi kazi, hafanyi lolote. Bora mwaka huu, yani siku unazokaa nyumbani, bora kwa mama yako au ndugu yako kumwambia kushauri akulete katika chuo cha mafunzo ya amali Mkokotoni au Mwanakwerekwe au Pemba, akulete ili mradi usomee fani mbalimbali. Kuna fani mbalimbali zilipo, kuna fani nzuri. Moja wapo ujenzi. Ujenzi ni fani nzuri sana, kusikia masuala ya ramani, michoro, ya yani ndio fulani kujenga hivi hivi. Sasa kama kwenye kuchora ramani, kama mimi vile vile mchoraji wa ramani, nachora ramani yote aina ya ghorofa, ni za ground floor, si foundation fulani nazichora. Sasa ukija wewe sasa mwanafunzi, kuna fani ya umeme, utachagua mwenye fani ya umeme, fani ya plumbing, fani ya nini ya ICT, fani ya upishi. Yaani kuna fani tofauti tofauti. Wewe mwenyewe ndio utachagua. Wito wangu kwa jamii ni waombe muda huu tulio nyumbani au watoto zetu au wane na ndugu zetu waje katika fani hizo. Waje katika vyuo vya amali Mkokotoni, Mwanakwerekwe.
Kwa hiyo kama mikono 500 pale
Umebarikiwa mtoto. Amebarikiwa. Oya, Rame. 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 Oya. Oya Rame. Wewe. Eleza tena buku nani? Kwa hiyo hakunipa mara moja.
Sasa alafu naenda kufanya vipande kidogo tu kule.
Nipe hapa kwa eh?
Naenda kufanya vipande.
Nishukuru sana unatutazama, asante sana. Na vile vile usisahau kusubscribe, kulike na comment katika TV yetu ya TE.RO TV. Goodbye.